Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa kwa kuendelea kuwatumikia wananchi wa Tanzania na kuamua kutoa fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo. Sisi hapa Nachingwea tumepata shule zaidi ya za sekondari mpya kipindi hiki zaidi ya shule tatu, lakini kuna shule za primary mbili, na kila shule mpya ya sekondari ametoa Rais Samia shilingi milioni 560. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anataka kufanya kwamba watoto ambao wanakaa umbali mrefu kwenda shule wasipate madhara au shida yote ya kwenda kufata elimu. Kwa hiyo amewasogezea shule karibu. Kwa hiyo vile visingizio kwamba watoto wanatembea umbali mrefu, kuanzia Januari kwenye eneo hili la Nachingwea kutakuwa hakuna sababu hizo tena. Watoto wote tuna imani hakutakuwa na dropouts, watoto wote wataendelea kusoma. Lakini shule hizi zinajengwa za kwa kiwango cha juu. Hapa kutakuwa na maabara, kila kitu kitakuwa hapa, maktaba, majengo ya walimu kwa maana administration block, kila kitu. Kwa hiyo hakuna sababu tena kwamba watoto kisingizio kwamba bana sisi tunasoma mbali. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Nachingwea, na kama ulivyoona hapa, wananchi wamejitokeza kwa wingi kuja kuunga mkono jitihada za serikali, na ndio maana leo hii katika uanzishaji wa ujenzi wa uchimbaji wa msingi wananchi wengi wameweza kujitokeza. Imani yetu kwamba shule hii itakamilika kwa wakati. Tunataka Januari watoto wote waanze kusoma hapa katika shule mpya hii ya Nachingwea.
Kwa jina naitwa Zaituni Alois Malonda, ni mkazi wa Tunduru ya Leo, kitongoji cha Amani Bondeni, ni ambako kunakojengwa shule ya leo hii. Mimi nikiwa kama mzazi, kwanza napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa kitendo hiki ambacho alichotufanyia wananchi kwa kata ya Nachingwea kuipata hii shule. Tunashukuru sana tena, wananchi wana shangwe kubwa na tumekaa kwa muda mrefu kusubiria mradi huu. Leo hivi umeingia mikononi mwetu. Kwa kweli tunashukuru kwa shangwe kubwa, na watu wananchi tumejitokeza kwa wingi kufurahia mradi huu ili tuweze kufanikiwa. Na tunaweza tukasema kwamba tumefanikiwa. Tunatoa shukurani kubwa sana kwa sababu tumesubiria kwa muda mrefu na leo tumeupata. Mama Samia, kwa kweli tunakushukuru kwa dhati, tunakushukuru kwa moyo mkunjufu kwa mradi ambao uliotuletea, hasa akina mama, kwa sababu tunajua moja kwa moja watoto wetu hawataenda shule za mbali. Tulikuwa na changamoto kubwa, walikuwa wanavuka mto, maji ni mengi kifuku, wanaenda shule za wenzetu, lakini leo hivi watoto wetu wamebahatika, tunapata hapa hapa karibu, hawatavuka mito kwenda sehemu mbalimbali. Ina maana kwa hilo tunatoa shukurani kubwa sana, tunalipongeza, tunakupongeza, shukurani kubwa sana mama yetu.
Yes. Jina langu ni Patrick Mlangusie, lakini kwa maarufu najulikana kwa jina la Mr. Chumvi. Hakika hii ni historia ambayo tulikuwa tunaiota, hatimaye leo imekuwa imetimia. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa hichi ambacho ametufanyia kwetu ni kitu ambacho hatutakuja kukisahau nafikiri mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa nini basi? Tukiwa katika kata yetu ya Nachingwea, na yenyewe ndio imejibeba jina ya Nachingwea, lakini ilikuwa inaonekana ni kichekesho, tunakosa shule ya sekondari. Kwa yeye kuliona hilo kwa kweli, big up sana. Lakini kipi ambacho kilikuwa kinatokea kwetu kama wazazi, hasa kipindi cha masika, watoto wetu wamezungukwa na shule ambazo lazima uvuke mto, aidha lazima uchukue umbali mrefu. Lakini kwa wengi asilimia zaidi ya 85 walikuwa wanasoma au wanaendelea kusoma hapa shule ya Nachingwea. Adha inayopatikana kipindi cha masika ni namna gani ya kufika shuleni kwa sababu ya mto huu ambao unajaza maji mengi sana. Na nafikiri ndugu mwandishi tutakuwa shahidi huu mto jinsi ulivyopoteza maisha ya watu. Lakini kwa hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, hakika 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 huyu ni mtu wa watu. Na sisi tunasema tunaendelea kumwombea maono yake yatimie. Hiki ambacho ametufanyia hapa tunahitaji na mengine zaidi, iwe ni hospitali na kila kitu. Lakini yote kwa yote, yote kwa yote, Rais Samia ni mtu kwetu ambaye tutaweza kumsahau sisi wana kata hii ya Nachingwea.
Kwa majina naitwa Mustafa Yasini Ngonyani, ni diwani wa kata ya Nachingwea mjini. Kwanza nasema nashukuru serikali kwa kutupa fedha ya kujenga hii shule, kwa sababu tulikuwa na adha kubwa sana watoto wetu kupata usumbufu kipindi cha masika kuzunguka, kwa sababu sisi na kata jirani, kata ya Kilimanyoka, pana mfereji ambao tunatenganisha ambao unaitwa Mchafukoga. Kwa hiyo kipindi cha kifuku watoto walikuwa hawawezi kukatiza kwenye ule mfereji, ilikuwa wanalazimika mpaka wafike kwa Mchimbi, wapandishe mpaka line kota za polisi ndio waingie shuleni. Kwa hiyo ilikuwa ni adha kubwa sana kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya mradi huu tuliopata wa sekondari, maana yake ikikamilika hiyo tarehe 30 Disemba, maana yake itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa kata yetu ya Nachingwea na watoto wetu kwa ujumla.
Jina naitwa George Geoffrey Martin, ni mkazi wa Nachingwea, lakini ni katibu wa mbunge wa jimbo la Nachingwea. Mimi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge nimeshiriki leo na wananchi wa kata ya Nachingwea na Nachingwea kwa ujumla katika zoezi hili la kujitolea kutolea nguvu kazi zetu kuhakikisha shule hii inayojengwa kwenye kata ya Nachingwea inaenda kukamilika kuanzia mwakani watoto waanze kusoma. Kipekee kabisa hamasa iliyotokea hapa ni kubwa sana. Tangu saa 12 tuko hapa, wananchi wanajitolea, na hii yote ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo ametuletea pesa zaidi ya milioni 560. Na sio shule hii tu, tunazo shule zaidi ya tatu za sekondari zenye thamani hii hii zinazojengwa kwa wakati huu mmoja. Shule mbili za msingi zimekuja za msingi. Kwa namna hiyo sisi hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais zaidi ya kuhakikisha tu kwamba tunamlipa kura ya ndio kwenye wilaya hii ya Nachingwea. Elimu hii kubwa zaidi tunashukuru kwa sababu shule hii inaenda kutoa hadha na kupunguza hadha na kadhia mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea. Moja, tunasema wananchi wenyewe wanafahamu kuna mto hapa ambao kwa namna moja ama nyingine tumepoteza watu kadhaa kwa mafuriko na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa kutokea au kujengwa shule hii kunaenda kupunguza hivyo vifo na adha zingine.